Basi kwa majina, mimi ni Mheshimiwa Kaburu wa Kaburu, nikiwa katibu mratibu wa chama cha UDA kaunti hii ya Kakamega. Tumesanyika hapa leo viongozi wa UDA wa kaunti hii kutoka sub county mbalimbali kwa minajili ya kuelezana mambo kuhusu uchaguzi wa chama ambao umetangazwa na rais mwezi wa Disemba. Na ningependa pia kuchukua fursa hii kusema mambo yafuatayo. Kwanza, kwa niaba ya chama ningependa kupongeza rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama jamii ya Waluhya, kaunti ya Kakamega na kaunti zingine, kwa kuteulia sisi watoto wetu wa hapa kwa nyadhifa mbalimbali katika serikali ya Kenya. Kwanza kuna kijana wetu hapa ambaye ni PS James Muhati wa planning. Tuko na kijana wetu mwingine kutoka sub county ya Ikolomani ambaye rais ameteua yeye kama DPP, Bwana Renson Ingonga. Tuko vile vile pia na dada yetu hapa Beatrice Inyangala katika masuala ya elimu ya juu. Tuko pia na kijana yetu kutoka Shinyalu ambaye ni Bwana Fred Matwanga ambaye sasa ni ambassador kule Italy, kule Rome. Tuko na dada yetu hapa vile vile pia Mheshimiwa Hadija Nganyi ambaye ako katika revenue allocation. Vile vile pia tuko na senator wetu Khalwale ambaye rais vile vile pia amemteua kama kiranja katika bunge letu la Seneti. Tunasema asante sana rais, licha ya kwamba tulikuwa na mahangaiko ya kura hapa na pale, lakini umetukumbuka katika ahadi zako wakati wa kampeni ya kwamba tutahusika katika serikali na maamuzi ya serikali. Umefanya hivyo na tunaomba uzidi kutuchagulia vijana wetu wengine. Suala la pili ambayo nataka kuzungumzia ni mambo kuhusu uchaguzi ambao unakuja. Uchaguzi huu sisi kama wanachama wa UDA, kabla ya UDA kuunda serikali, sisi tuliandikisha wanachama Kenya mzima zaidi ya milioni 2, zaidi ya milioni 8 na laki 200. Hapa Kakamega chini ya uongozi wa Mheshimiwa Khalwale tuliweza kuandikisha zaidi ya wanachama 144,000 na tuko na sajili yetu ambayo imewekwa katika ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa, Registrar of Political Parties. Tunataka kueleza ya kwamba uchaguzi ambao unakuja, tunamuuliza SG wetu, Secretary General wa chama Cleophas Omondi Malala, ya kwamba sisi kama wanachama wa UDA hatutakubali ukarabati, yeye kufanya mambo ya ujanja ya kulete tablets, electronic gadgets, ya kwamba sasa ndio anataka kutumia kwa identify wanachama wa UDA ambao watapiga kura. Hiyo ni ukora na hiyo ni njama ya kutaka kufukuza wanachama ambao waliunda chama kutoka chama kwa kupitia njia ya ujanja ya kura. Hatutakubali hiyo. Tunamuuliza rais sasa ya kwamba National Election Board ambayo ndio kamati ambayo inahusika na kutengeneza na kusimamia mambo ya uchaguzi iweze kuwekwa katika ofisi, iweze kujulikana ni wakina nani, ili wawachiwe nafasi ya kupanga uchaguzi wa chama. Secretary General Bwana Malala, yeye vile vile pia kiti chake kiko wazi. Vile rais alisema wakati wa NGC mkutano wa tarehe 29, rais alisema ya kwamba kiti Cha rais na kiti cha naibu wa rais peke yake ndio havitashindaniwa, lakini viti zingine zote they were declared vacant. Kwa hivyo hatuwezi kubali mmoja wetu ambaye pia ni lazima arudi chini kung'ang'ania kiti eti yeye ndio anajichukulia mamlaka ya National Election Board. We are saying a very big no, na hatutakubali hiyo. Jambo ambalo linafuata, kuna ile kesi, ile petition ambaye Mheshimiwa Khalwale na waheshimiwa wengine ambaye ni pioneers wa chama cha UDA wameweka kule katika dispute resolution. Tunataka kuuliza dispute resolution, hiyo kesi, hiyo petition iweze kusikizwa haraka, iweze kuamuliwa ili haki iweze kutendeka. Sisi kama wanachama wa UDA kaunti ya Kakamega, we are in support of that petition, kwa sababu lazima haki ipatikane, lazima kila mwananchi na kila mwanachama wa chama chetu tawala cha UDA aweze kupata haki yake. Tunaambiwa hizo tablets, hizo electronic gadgets Secretary General ameweka katika nyumba yake, ameweka vijana wake wanaingiza ndani majina ambayo hatujui hiyo majina inatoka wapi, na kutoa pia majina ya watu wengine ambayo ni pioneers. Hiyo ndio kazi wakina Collins Babu wanafanya kwa nyumba ya Malala. Hiyo ndio kazi wakina Alfred Makozi wanafanya kwa nyumba ya Malala, na hiyo hatuwezi kukubali. Jambo la mwisho ni kwamba kuna haya majina ambaye Secretary General aliandika, alitangaza ya kwamba amechagua watu wa kusimamia uchaguzi. Hiyo ni porojo. Hatuwezi kukuwa na watu ambao si wanachama, wakina mara Alex Hamasi, mara sijui wakina nani, mara marafiki zake wale wanafanya nao ujanja wa kuharibu chama, eti sasa ndio wakuje kusimamia uchaguzi. Hatutakubali hiyo. That is the prerogative of the National Election Board, and we are appealing to the president, who is our party leader, that the constitution of our party, the constitution of the Republic of Kenya, and all other laws must be followed and must be applied. Thank you. Kama waanzilishi wa UDA kaunti ya Kakamega, vile ambavyo nimesema, tukiwa chini ya Mheshimiwa Khalwale, who is the topmost elected UDA leader katika Kakamega County. He has no business, we have no business ya sisi kupiga wale vijana ambao ni wadogo, ambao ni vijana ambaye Khalwale amezaa. Huwezi kuzaa watoto tena urudi kuwa hao watoto. Hayo matamshi ya katibu wetu mkuu ni matamshi ya uchochezi, ni matamshi ya kutaka kuleta vurugu katikati ya wale wazazi ambayo ni wakomavu katika siasa dhidi ya vijana ambayo wanakuwa. Mheshimiwa Khalwale, waheshimiwa wengine ambayo ni pioneers wa UDA, we are working hand in hand with our youthful leaders. We are working hand in hand with our akina mama kuhakikisha ya kwamba hizi categories zote watu wanainuliwa na kwenda mbele. Kwa hivyo matamshi ya Secretary General na ya uongo na ni ya uchochezi. Vile vile pia ningependa kuongezea hivi. Juzi mliona Mheshimiwa Cherargei, seneta wa kule Nandi, na waheshimiwa wengine wameketi eti wanajaribu kulaumu na kutupilia mbali hiyo petition ambayo imewekwa katika Resolutions Committee. Hiyo ni ukora wa Malala, ameenda kusanya wakina Cherargei, vijana wadogo wadogo ambao hawaelewi siasa ya Kenya, hawaelewi wakina Khalwale wametoka wapi, wakina Didmus Barasa. Didmus Barasa ni mtu ameshinda uchaguzi mara tatu kule Kimilili. Khalwale ameshinda uchaguzi zaidi ya mara 4. These are the people ambayo wanaelewa shida za watu na wanaelewa siasa ya Kenya inaenda wapi.
Michael Isia Malemba, mwenyekiti wa UDA Shinyalu Constituency. Namshukuru Rais kwa maendeleo ambayo ametuletea Kakamega na ile kazi anatufanyia. Amekuwa cooperative kwetu tukiwa na shida, Mheshimiwa Rais huwa anafika haraka. Mheshimiwa Rais ameenda kule Malava.
Ameanzisha barabara. Mheshimiwa Rais amekuja hapa Kakamega Town, ametuanzishia nyumba za bei rahisi. Mheshimiwa Rais ameinua University ya Masinde Muliro pamoja na hospitali ya Kakamega General hapa. Shinyalu ametuanzishia International Airport, Kakamega International Airport. Tunamshukuru Rais na barabara ya kutoka Kakamega Town kuelekea Shinyalu Market. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo amefanya. Na mimi pia nikiwa meneja wa siasa katika ofisi ya Mheshimiwa Boni Khalwale, nakanusha semi ambazo ziko ama tetesi ambazo ziko, nasema ya kwamba Mheshimiwa Boni Khalwale anawacha chama ya UDA anaingia Ford Kenya. Malala na timu yako mjue ya kwamba Mheshimiwa Boni Khalwale ndio mwanzilishi wa chama cha UDA hapa Luhya Nation, na mjue ya kwamba ni panya peke yake huwa inachimba shimo na nyoka inatoa panya ndani, inakula panya na inaingia kwa hiyo shimo. Shimo yetu inaitwa UDA. Hamwezi mkatutoa katika UDA mtusukume katika Ford Kenya. Khalwale atasimama kiti yenye anataka kwa chama ya UDA, atoki UDA. UDA ni nyumba yake, yeye ndio mwanzishi wa UDA, yeye ndio pioneer wa UDA hapa. Hiyo ndio nilikuwa nataka kusema.
Mimi naitwa Jared Mkoshi, chairman wa Kakamega County, chama cha tawala cha UDA. Mimi langu ni kuongeza kusema kuwa sisi kama wana UDA Kakamega tuko tayari kabisa kwa uchaguzi, hata tukiitiwa kesho tuko tayari kwa uchaguzi. Hizi tetesi ambazo zinaibuka vile wenzangu wanasema, zikisuluhishwa na chama, sisi hatuna shida yoyote. Uchaguzi tuko tayari nao, na ninahimiza wanachama wa UDA Pioneers wakae ngangari. Hizi mambo zinatokea kando kando, zisiwachanganye. Sisi sote ni wana pioneer na tuko nyuma ya Mheshimiwa Khalwale. Pili, ningeweza pia kusisitiza kwa mambo ya Luhya Unity. Ningependa wana Western wote region pamoja, tuje sote pamoja, tushike viongozi wetu mkono, kiongozwa na Musalia, Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Khalwale. Hao ndio pillars zetu hapa Western Province. Tuje pamoja na tufanyie mambo yetu kama jamii kwa pamoja. Katika UDA hatuna mirengo. Waanzilishi wa chama cha UDA nyinyi wote mnajua ni Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Washiali, Mheshimiwa Nganyi na Mheshimiwa Rashid. Ingekuwa ni Rashid ametoka na kwa huu mrengo, ingekuwa huo ndio mrengo, sio? SGA alikuja kwa chama kama mwanachama wa ANC, hakukuwa mmoja wetu, lakini sisi tunashukuru rais kwa kumappoint kuwa SG. Yeye ndio analeta migawanyiko, na hao watu unasikia wakina Hamasi, watu wa ANC na watu wa ODM ndio wanaform kitu inaitwa mrengo. Hao ni wana UDA kweli? Ni wana UDA kweli?
Hapana.
Sasa sisi katika UDA sisi hatuna mirengo.
Labda
Ndio kwa sababu tuko na hiyo petition. Tuko na hiyo petition ya kuteta mambo hizo gadgets. Manake mwanzo wakati tulikuwa tuna register watu sisi kama wana UDA, tulikuwa tunachukua particulars zote za mwanachama kutumia kitambulisho na tunaiweka kwa online. Tulikuwa tuna register online. Hatukukuwa tunachukua vidole za wanachama wa UDA. Mheshimiwa SG hapo nyuma mnakumbuka hata saa hii anafanya registration ya watu na app ilifungwa. Si ni kweli? Na wakati huo alikuwa ana introduce cards. UDA sisi hatuna cards kama watu wa ODM na ANC. Eti sasa wewe ukiwa mpinzani wangu unapewa kadi nyingi kunishinda, vile ilifanyika Mombasa. Alipatia Omar, Mheshimiwa Omar kadi nyingi kushinda Jicho Pevu. Ndio kukakuwa na hiyo taharuki. Sasa alipoona hizo cards haziwezi fanya kazi, ndo ameleta mambo za gadgets. Hii gadget tukiweka kidole inaonyesha wewe fulani umepigia mtu fulani kura, mtu ambaye haujamuona physically. Unaona? So sisi tunasisitiza kama wanachama wa UDA Pioneers wa Kakamega, tunataka tufuate register. Na hata hiyo register yetu ya chama tuko na shauku nayo, manake anaweza kuwa ameinterfere nayo. Sasa sisi tunataka hiyo register ambayo iko kwa political parties ituletewe tu tuitumie kwa uchaguzi.
Sawa.
Nono nde khubukani ano ne viongozi ba UDA khwakhwanzisa nabo.